Tulipokuwa kwenye mchakato, moja ya kazi kubwa nilikuwa nayo kama mwenyekiti ni kumtetea kwa Magufuli anafaa. Na hoja mojawapo ikawa hajawahi kuwa hata balozi wa nyumba kumi, kwa hajawahi kuwa hata mwenyekiti wa shina. Anawezaje kuwa mwenyekiti wa taifa? Yani hajawahi kuwa mwenyekiti wa hata wa shina, anatoka tu hapo mwenyekiti wa taifa. Inawezekana hiyo? Kasema inawezekana. Mtakumbuka kwenye hotuba yangu ya kukabidhi wenyekiti nilisema, ukiacha Mzee Nyerere na mie ambao ndio tumekuwa kwenye vuguvugu la chama active ndani ya chama chenyewe, Mzee Mwinyi hakuwa, Mzee Mkapa hakuwa, a great diplomat, civil servant, lakini Mzee Mkapa alikuwa mjumbe wa halmashauri kuu, Mzee Mwinyi alikuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, lakini wakawa wenye viti wazuri sana. Bahati mbaya au nzuri, kazi ya wenyekiti, kazi ya urais haina shule ya kwenda kusoma. Unasomea humo humo ndani. Ukishapata ile dhamana, bora tu akili yako iwe nzuri. Kama akili yako ina matatizo ndio yatakushinda, lakini akili yako iwe nzuri, msomi mzuri, ana shahada ya kwanza, ana ya pili na ya tatu, li PhD, ana ubingwa wa kukokotoa mafuta kwenye korosho yakawa kitu gani sijui, anajua mwenyewe, amejifunza. Hotuba ya leo imethibitisha kwamba sasa amekamilika. Sasa ameeleza kwa ufasaha mtazamo wake, mambo gani ya msingi chama chetu kifanye, tunahitaji nini zaidi ya hayo. Kilichobakia ni kumjazia kura tu ili kumpa imani kubwa kwamba hawa naomba kuwaongoza wana imani kubwa na mie. Natamani sana apate 100%. Lakini sitashangaa kama watakuwepo wale wa kujaribu tu, hebu tujaribu kama hawa watu ni wa kweli, lakini natamani hawatakuwepo. Kura zile zinampa nguvu. Kura nyingi zinakupa confidence kwamba wenzangu wananiamini, nikitoka hapo mimi najituma tu, na naamini itakuwa hivyo hivyo tu. Nakijua chama hiki, nimeshasema mie kazi kubwa niliyofanya maisha yangu yote ni ndani ya hiki chama tu. Nitashangaa sana kama mwenyekiti atapata kura kidogo, haiwezekani. Na kama kuna mtu atahangaika, atakuwa anahangaika na hilo, anapoteza wakati wake. Na kama kuna mtu anakwenda kumwambia mwalimu mwenyekiti wenzako anakula njama, anatafuta kiki ya bure tu, akatafuta habari nyingine. Kwa chairman, mimi nachosema bwana, umekamilika. Sisi tuliostaafu faraja yetu kubwa Ni kuona chama chetu kinaendelea kuwa imara. Hatuna kingine tunachokihitaji. Tukialikwa kwenye mkutano kama huu tukakuta ni tulivu, watu wanafurahi, na sisi nyoyo zinakuwa baridi. Lakini tukisikia huku kwenye chama huku kuna hili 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 hili, kila likitajwa moyo inalipuka pap, mwisho utakuja kufa kwa ugonjwa wa moyo mapema. Lakini hali ya chama chetu shwari, tulivu, kuna mshikamano, ndicho tunachokiomba. Kama kuna salamu kwa niaba ya wazee hawa, na mie mzee ninayefuatia, maana amenikazania sana rais, mzee mzee mzee, mpaka na mvi zimeongezeka kwa sababu yake tu. Hatuna kingine.